Ukraine lazima iseme ndio kwa ndoa za jinsia moja kwa sharti la kujiunga na EU. Waziri Mkuu wa Sweden Ulf Kristersson amesema Ukraine inapaswa kutoa ulinzi kamili wa kisheria kwa mashoga, ikiwa ni pamoja na wa ndoa za jinsia moja, kama sehemu ya juhudi zake za kupigania kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Ukraine ilipewa hadhi ya mgombea wa EU mwaka 2022, muda mfupi baada ya kupamba moto mzozo wa vita kati yake na Russia, japokuwa Brussels imeangazia 2030 kama tarehe ya uwezekano wa Kiev kujiunga na jumuiya hiyo. Nchi zote wanachama wa sasa lazima ziidhinishe hatua hiyo. Kuna usemi hai wa maadili ya uhuru ambayo Ukraine inapigania, ameeleza Kristersson kwenye ujumbe alioweka kwenye mtandao wa kijamii baada ya kukutana na maveterani wa LGBTQ kutoka Ukraine na kundi la kupigania haki Sweden la RFSL huko Stockholm. Alibainisha kuwa nchini Ukraine watu wa jinsia moja wenye mahusiano ya kingono hawawezi kuingia katika ndoa au ushirikiano uliosajiliwa, na akasema Sweden itafuatilia kwa karibu suala hilo wakati wa mchakato wa Ukraine kujiunga na EU. Msimamo huo umetangazwa wakati Ukraine inakabiliwa na mashinikizo makubwa kutoka Brussels ya kukidhi viwango vya EU, ikiwemo kuwapatia ulinzi wa kisheria raia wake wanaojihusisha na vitendo vya ushoga. Mnamo mwezi Julai, kwa mara ya kwanza mahakama ya Ukraine iliripotiwa kuwatambua kuwa wako kwenye ndoa halali kisheria watu wa jinsia moja wenye mahusiano ya kingono. Na hii ndo sababu ambayo inaendelea kufanya vita hivi havifikii tamati. Ulaya wanataka swala zima ajenda yao ya ushoga iweze kuendelea kama ambavyo wanajitahidi kuipenyeza kwa baadhi ya mataifa ya bara la Afrika na baadhi ya mataifa ya bara la Amerika. Lakini kumbuka, kwa Donald Trump kwake inakuwa ngumu kwa sababu alishaonekana kupinga tangu awali juu ya masuala mazima ya mashoga, lakini pia wasagaji. Lakini pia ndani ya mataifa mengi ya Asia yanaonekana kupinga hili. Ukraine pia ni moja ya taifa ambalo licha ya udhaifu wake wa vita hivi ambavyo vinaendelea, lakini amekuwa haungi mkono swala zima la mashoga. Lakini kwa sababu anataka msaada, basi namlazimu kukubali masharti hayo ya kuwaruhusu mashoga, kutambua ndoa za mashoga, kuwafanya mashoga wawe na uhuru ndani ya taifa la Ukraine, ndipo yeye aendelee kusaidiwa. Ya Rabi, ndo huku tunakokwenda. Kwa nini Zelensky akili yake haifunguki? Haya ndo maswali ambayo wengi wanakuwa wanajiuliza kwamba hichi anakiona, lakini mbona akili yake inaonekana kama kuganda na kukubaliana na mazingira yale ambayo anayaona, yale ambayo anatishiwa nayo. Zelensky amefikia katika hatua hii ya kutaka sasa kuzalisha utu, wakati yeye ni mmoja wa watu ambaye hajaoa mashoga, amemuoa mke wake kipenzi mzuri kabisa, lakini pia hana nia hiyo wala hatarajii watoto wake kuoa wanaume wenzao au kuolewa na wanaume wenzao kama kutimiza ajenda hiyo. Kwa nini yeye aridhie kwa upande wa wale ambao ni raia wa Ukraine? Kumbuka hili bado halijapitishwa moja kwa moja na Zelensky, lakini tayari michakato imeanza kidogo kidogo, na hii kwa sababu ya shinikizo. Kwa hiyo Zelensky kama atakataa, usishangae misaada ikakatwa moja kwa moja ambayo alikuwa anapewa ya kuweza kumsaidia kwenye vita vyake dhidi ya Urusi. EU na ushoga wao ni damdam, lakini si mapenzi ya Mwenyezi Mungu, bali ni dhihaka na ni makosa kwa Mwenyezi Mungu. Hakumuumba mwanaume kuolewa na mwanaume, hakumuumba mwanamke kuoa mwanamke. Aliumba jinsia mbili, me na ke. Wakati hayo yanaendelea, ni kwambie raia kadhaa waliuawa katika mji wa Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk kutokana na mashambulizi ya Ukraine. Vikosi vya usalama vya Urusi vinasema kuna majeruhi wengi wa raia huko Chasov Yar, hadi watu kadhaa. Hali ya vifo vyao inatofautiana. Wengine waliuawa katika mapigano ya karibu, wengine na ndege zisizo na rubani za FPV, na baadhi ni ndege zisizo na rubani za Baba Yaga katika miezi ya kwanza ya mapigano. Vile vile, vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa barabara kuu inayounganisha mji wa Konstantinovka na Krasnoarmeysk. Denis Pushilin, mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema. Pushilin alisema kuwa Alexandrovo Kalinovo ilikuwa chini ya kilomita 5 kutoka Konstantinovka baada ya ukombozi wa Chasov Yar, na walipata nafasi zaidi ya kufanya ujanja, na sasa vikosi hivyo vinaweza kusonga mbele kuelekea Konstantinovka. Pia hata hivyo ni juu ya amri ya kijeshi kuamua, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita ni kwamba ulinzi wa anga umezuia shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani Kwenye mkoa wa kusini wa Volgograd wa Urusi, Gavana Andrei Bocharov anasema. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, ziara ya mjumbe maalum wa rais wa Marekani Steve Witkoff nchini Urusi inaonyesha nia ya Washington ya kufanya makubaliano, lakini hakuna mafanikio yanayopaswa kutarajiwa kuhusu mzozo wa Ukraine. Andrei Koshkin, mkuu wa idara ya uchambuzi wa kisiasa na mienendo ya kijamii ya kisaikolojia, chuo kikuu cha uchumi cha Plekhanov, anasema, sidhani mafanikio yoyote au makubaliano yanapaswa kutarajiwa. Tumekuwa thabiti kabisa kuhusu suala la Ukraine. Wakati wa mikutano ya timu za mazungumzo nchini Uturuki na katika matukio mengine, tumeweka muundo wa hatua ambazo ni wazi zaidi kuliko ule wa Ukraine na nchi za Magharibi. Kwa hiyo sisi ni thabiti na hiyo ni hatua yetu ya nguvu, naamini. Hiyo ilisema hakutakuwa na mafanikio, lakini kuna harakati fulani kuelekea kila mmoja, mtaalamu alisema alipoulizwa ikiwa makubaliano yoyote yanaweza kupatikana katika kutatua suala la Ukraine. Kwa maoni ya Koshkin, jambo la kukumbuka ni kwamba mawasiliano kati ya Russia na Marekani ni mapana zaidi kuliko suala la Ukraine pekee. Anasema, nadhani tunapaswa kuangalia kwa mapana zaidi matarajio na mwingiliano kati ya Marekani na Urusi. Mchambuzi huyu alibainisha kuwa ziara Witkoff ilikuwa ishara chanya, ni aina ya ujumbe kwamba timu ya White House inayoongozwa na Donald Trump bado iko tayari kwa mazungumzo na Moscow. Kumbuka kinachoendelea ni kwamba Rais Donald Trump wa Marekani inaonekana anamuelewa Putin, lakini kama hamuelewi hivi, na ndio maana ukitazama vita hivi vinavyokwenda, kuna nyakati vinaonekana kama vinafikia ukingoni, lakini ndio kwanza vinaonekana kuanza. Na hiyo yote ni kwa sababu ya yale matakwa ambayo Putin anayataka anaona hayajatimizwa. Vile vile jeshi la Urusi limeboresha nafasi zao karibu na Velikaya Novoselka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na linasonga mbele katika mkoa wa Dnipropetrovsk. Mkuu wa Donetsk People's Republic Denis Pushilin anasema. Hayo yakiendelea, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza takriban wanajeshi 1250 katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Na hiyo ni idadi ambayo imejumuishwa kwenye maeneo yote ambayo vita vinapigwa kwa upande wa makundi ya vita ya magharibi, kusini, mashariki na eneo la Dnipro. Vile vile mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imedungua makombora mawili ya HIMARS na droni 274 za Kiukraine katika saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Na nikwambie pia wanajeshi wa Urusi wameharibu kituo cha amri cha kikosi cha 128 tofauti cha mashambulizi ya milimani cha wanajeshi wa Ukraine kwa shambulio la bomu la FAB F3 katika eneo la Dnipropetrovsk, vikosi vya usalama vya Urusi vinasema. Hayo yakiendelea, jeshi la Kiukraine limelipua kwa sehemu miundombinu ya viwanda vya biashara ya pili kubwa ya makaa ya mawe katika Jamhuri ya Watu Donetsk, mgodi wa Krasnomilmanskaya. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa Donetsk People's Republic, anasema. Na amri ya vikosi vya jeshi la Kiukraine imeondoa vitengo kutoka Chasov Yar hadi safu ya tatu ya ulinzi na inajiandaa kwa vita huko Konstantinovka na Jamhuri ya Watu Donetsk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anaripoti. Kumbuka hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Naendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kwa kina, kwa sababu vyombo vya habari vya magharibi baadhi vimekuwa vikificha ukweli halisi na kupenyeza zaidi zile ambazo ni ajenda zao. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.